Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Qalu ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. Faanjahu Allahu walladhina ma'ahu birahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kadhabu biayatina wama kanu mu'minin. Tupo katika aya nambari 71. Jana tuliishia kwenye aya ya 70 kwenye kisa cha Nabii Nuh, Nabii Hud alayhi salam, yaliyojiri baina yake na umma wake. Walisema watu wake katika hiyo aya ya 70, qalu, walisema ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera ya kwamba tuache miungu yetu tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara makana yaabudu abauna, tuwache waliokuwa wakiabudiwa na wazee wetu. Fatina bima taiduna, hapa sisi tuko tayari kwa lolote, lete hayo unayotuahidi katika adhabu. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye unayosema. Wewe si mtume, si tusipokusikiliza tutaadhibiwa, lete hiyo adhabu. Ndo waliomwambia, na tulifikia hapo jana. Qala, akasema Nabii Hud alayhi salam, kukabiliana na ushindani au ukinzani baina yake na watu wake. Qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, mmefika pabaya, mmefika pabaya kwa hakika. Qala, akasema Nabii Hud, qad waqa'a alaykum, limeshawatokezea, lishawafika, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsun wa ghadabun, limeshawafika balaa kwamba mmepata adhabu ya Allah na hasira zake. Rijsun au husomwa rijzun bimaana adhabu, kwamba Allah atawaadhibu. Hicho mnachohimiza mletewe, kama mko tayari nacho, Kimeshaamuliwa kitaletwa. Wa ghadhabun, na halafu mmepatwa na ghadhabu kwamba Allah amekasirishwa na nyinyi, mmeshamkera. Qad halla bikum adhabun wa ghadhabun, kwa hakika vimeshawathibitikia nyinyi adhabu ya Allah na ghadhabu zake, yani hasira zake. Hawapendi, keshawachukia. Kwa hiyo adhabu ya Allah na hasira za Allah zimeshawasibu. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mmetayarisha mechi, mnashindana na mimi, mnajadiliana kwenye kitu cha ukweli kwa batili yenu. Mimi ninakuiteni kwa Mola mmoja aliyeumba, munakinga ibada za miungu yenu ya masanamu. Hii tena mmefikia pabaya. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mnajadiliana nami kuhusu majina tu mlioyaita, antum wa abaukum, nyinyi na wazazi wenu. Yani sanamu hili hili na hili na hili, nyinyi mnayaita miungu. Haya kuwa miungu majina tu mmeyaita nyie wenyewe, si miungu kweli. Na kuiteni kwa Mungu wa kweli, mnakataa. Na mmefikia kujibu kauli kubwa mbaya kama hiyo. Ma nazzala Allahu biha min sultani, Allah hajateremsha hoja wala dalili yoyote ya uhalali wa mnachoamua kufanya. Hakuna wakati wowote mahala popote kwa mtu yoyote aliyeruhusiwa, madamu anataka hivyo waachie, niko radhi nao. Sultani ni nguvu ya hoja kwamba Allah jambo hili hana matatizo nalo. Idhini ya kuabudia visivyofaa kuabudiwa haijatolewa wakati wote na haitatolewa. Bado nyie mnajadili kulinda vitu vyenu mlivyovizoea ambavyo havifai. Munaitwa kwenye kinachotakiwa mnakataa. Atukhasimunani, mmetengeneza ugomvi wa kiwango kikubwa kuhusu hicho baina yenu na mimi, munagombana na mimi. Fi asnamin, kwa kutetea masanamu. La tadhuru wala tanfa, masanamu yenyewe hayana madhara ukiacha kuyaabudia, wala hayana manufaa yoyote kwa anayeyaabudia. Manufaa gani mnapata kwa kuabudia hayo masanamu? Ma anzalallahu biibadatiha, hajateremsha Allah ruhusa au ridhaa ya kuabudiwa hivyo mnavyoviabudia. Min hujjatin au burhani, hajateremsha Allah dalili wala hoja yoyote kwamba watu wangu wakifikia wakati kuna jambo wamelipenda basi nitaridhia, nimewakubalia. Hakuna hiyo dalili mahala popote. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah hajateremsha ridhaa, nguvu ya hoja ya kusema ataridhika ikiwa waja wake washapenda jambo, washalizoea. Hakuna hicho kitu. Atukhasimunani, watu wangu mnakhasimiana na mimi, fi asnamin, wenye ibada ya masanamu, la tadhuru wala tanfau, masanamu ambayo ukiacha kuyaabudia hayana madhara yoyote, na ukiyaabudia sana hayakunufaishi kwa lolote. Ma anzalallahu biibadatiha min hujjatin au burhani, Allah hajateremsha hoja au dalili yoyote ya kusema vitu hivyo vinafaa kuabudiwa. Kwa nini mng'ang'anie kiasi hichi? Fantadhiru, haya sina tena la zaidi la kukufanyeni. Fantadhiru, subirini hicho mnachosubiri, maana mfanyaji sio mimi. Hiyo kusema tuletee ulichoahidi sio mimi mletaji, sina uwezo wowote. Sasa kilichobaki, fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, tusubirini mie na nyie. Fantadhiru, nyie subirini mnachotegemea kutokea. Wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja na nyinyi watu wangu, minal muntadhirin, ni miongoni mwa wanaongojea patatokea lipi. Kama mmefikia kiwango hicho, munaelekezwa kwa Mola wenu aliyewaumba, hamkubali.
na mnatetea miungu yenu mingine isiyo madhara wala manufaa, basi hakuna cha ziada kitakachofaa hapa kwenu ila tusubirini tu maamuzi ya muamuzi mkuu. Fantadhiru, subirini, wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja nanyi, minal muntadhirin, katika wenye kusubiri litatokea lipi. Maana hapo tena ndo hana jingine la kuongeza. Nasaha zote, lugha ya upole, hoja na dalili katoa, hakusikilizwa. Watu wanajivunia, wanapawa, dola yao kubwa, wana nguvu. Kwa hiyo akawaambia sasa hapa ni kusubiri kitakachojiri. Fantadhiru wa ana ma'akum minal muntadhirin, subirini nami niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini iteremke hiyo adhabu munayoihimiza. Maana kama mnayaweza kweli vile, subutu kusema fa'atina bima ta'iduna in kunta minasadiqin, tuletee hicho ulichoahidi kama we mtume kweli. Basi subirini hicho kilichoahidiwa, maana aliyeahidi sio mimi. Tumsubiri mwenyewe mwenye maamuzi ataamuaje. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini ishuke hiyo adhabu. Inni minal muntadhirina, na mimi ni katika wanaosubiri. Lima yahillu bikum, na ngojea nione kitakachowafika. Wa hadha ghayatul waidi watahdidi, maneno machache si ya lugha kali, lakini ukiyazingatia ni maneno makali ya upeo wa juu katika kukamia jambo na kukemea. Kama hamuelewi, subirini mtaelewa, si muda mrefu. Subirini mtaelewa tu. Kwa hiyo kafikia hapo Nabii Hud. Kweli adhabu ikawafika, wakaangamizwa wote. Na Allah kama kawaida yake anasema wakati wa kuangamizwa watu wake ulipofika, yeye na wale waliomwamini wachache waliokolewa. Fa anjainahu walladhina ma'ahu birahmatin minna, tukamuokoa Hud yeye na wale waliomkubali, waliomwamini, waliopo kwenye imani pamoja naye, tuliwaokoa birahmatin minna, kwa rehema yetu. Nyinyi juhudi yenu tumeiona, kaeni pembeni, tokeni kwenye eneo hili, fanyeni hivi. Kwa kawaida yakitokea maangamizi makubwa, wale wa kunusuriwa hupewa maelekezo, fanyeni nini, ondokeni hapa, nendeni wapi. Kwa hiyo Allah aliwaokoa Hud na waliomwamini kwa rehema zake. Yani maana yake anjaina Hudan walladhina ma'ahu, tulimwokoa Hud na wale waliokuwa pamoja naye, minal mu'minin, katika waumini. Rahmatan minna lahum, hiyo ni rehema inayotokana na sisi kuwarehemu waja wetu walioamini na kutenda mema. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa wale watu waliokuwa wanakadhibisha aya zetu. Tumekata mzizi wa fitna. Maana yake istasalnahum bilkulliya, tuliwaangamiza wote, mume mke, mkubwa mdogo, katika makafiri waliangamizwa. Wadammarnahum an akhirihim, tukawaangamiza mpaka mtu wa mwisho, hakubakia yoyote katika wale wabaya na familia zao zote. Wama kanu mu'minin, na hawa kamwe hawakuwa waumini, wamekataa imani kata kata. Juhudi zote za mtume wao ziligonga mwamba, na si jambo la siku moja, leo na kesho wakaangamizwa, muda mrefu. Mtume anahangaika, anapembejea na anasema nao, lugha zenyewe ndo kama tunavyoambiwa ni nzuri, hawakemei. Lakini mwisho iliposhindikana, Allah akaamua kufanya maamuzi.
Kadhabu, walikadhibisha watu wa Hud kumkadhibisha mtume wao, walam yu'minu, na kamwe hawakuwa waumini, hawakumkubali kabisa. Fastahaqu aladhaba, kwa maana hiyo walistahiki adhabu ili kuwalinda wachache waliokubali. Qala Abu Suudi, alisema mwanawachuoni Abu Suud, asarru ala alkufri watakdhibi, waling'ang'ania kufuru yao na kukadhibisha kwao. Hii ilikuwa ndo sera ya taifa, wamekaa kiushindani, maana yake mechi kabisa. Walam yar'u anil ashya, walam yar'u dhalika abadan, hawakuacha msimamo wao kamwe, muda wote walioishi na mtume wao hawakuacha msimamo wao wala hawakuregeza kamba, walimpinga moja kwa moja. Fa ahlakahumullahu birrihi alaqim, Allah aliwaangamiza watu hawa kwa upepo tasa, unaitwa rihul aqim, upepo tasa. Maana upepo huwa una manufaa mengi ndani yake, lakini upepo wao walioletewa haukuwa na kheri yoyote zaidi ya maafa tu. Upepo unachunga mawingu, unasababisha mvua, ardhi inarutubika, joto linapungua, hali fulani ya makuzi ya miti, mimea na wanyama inapatikana kwa kuvuma upepo. Mazao ya miti na mimea yanapatikana kwa kuvuma upepo, kwa kupitia wind pollination. Kwa hiyo upepo huwa una faida nyingi. Sisi kwa ujinga wetu hatuoni tu kinachoendelea, lakini upepo waliopelekewa wao hauna faida hata moja zaidi ya hayo maangamizi. Ndio ukaitwa upepo tasa, haukuzaa kheri hata ndogo. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tulituma kwa Thamud kwenye taifa jingine. Baada ya hawa kuangamiza, ikapita miaka mingi, wale wachache walionusurika wakaendelea kuzaliana mpaka dunia ikajaa tena watu, likapatikana hilo taifa la Thamud. Thamudi nao walipelekewa mtume, ndugu yao wanamuelewa Saleh alayhi salam. Lamma dhakara taala fi awwali surati qissata Adam, baada ya Allah kututajia kisa cha Nabii Adam huko mbele mwanzo wa sura, wamatasala biha min athari qudratihi, na yale yaliyofungamana na kupatikana kwa Adam katika athari ya uwezo wa Allah. Tumesimuliwa kwa urefu mwanzo wa sura huko. Wa gharaiba sunatihi, pia kisa cha Nabii Adam kimefungamanishwa na mambo ambayo yanataalaq na kutuonyesha sisi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyoyafanya. Adalati ala tauhidihi, anayoyafanya Allah kwenye ulimwengu huu yanatuonyesha dalili ya kwamba Mola mmoja tu ndo anayestahili kuabudiwa. Wa rububiyatihi, na yeye ndo anaye maintain mambo yote ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Wa aqama alhujjata ad-damigha, na Allah baada ya kisa cha Adam ametengeneza, amesimamisha hoja nyingi zinazokinaisha katika nyoyo za wenye kuzingatia. Hoja hizi na dalili ala sihhati alba'thi ba'da almaut. Amejenga hoja nyingi Allah kwenye aya zilizofuata kabla ya hivi visa vya mitume zinazoonyesha suala la kufufuliwa lipo, ni sahihi, si uongo. Atbaa dhalika biqasas al-anbiya, baada ya kisa cha Adam na yaliyojiri baada ya hapo, Allah akaanza kutupa visa, historia za mitume, kwamba wanadamu watoto wa huyo Adam huwa wana tabia ya kubadilika badilika. Wakisimamiwa vizuri kwenye haki wanapatikana watu wa haki, lakini watu wa batili hawakosekani. Kwenye hao hao watu wa haki na wa batili wanazaliwa umo umo, kama kanuni ya kimaumbile anayosema Allah, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, hutoa kilicho hai kutokana na kilichokufa na hutoa kilichokufa kutokana na kilicho hai.
Kwa hiyo mtu mwema atazaa muovu, na inawezekana mtu muovu kabisa akazaa mwema. Kwa hiyo mara katika dunia hii hukaa watu wema, ile kheri ikasimamiwa, maisha yakawa mazuri. Waovu wamo, lakini wanadhibitiwa. Lakini akiondoka yule mtu mahiri wa kusimamia hiyo kheri, wale waovu hujipanga wakaja juu, wakaidhibiti ile kheri, wakaitoesha au ikapungua nguvu kwa kiasi kikubwa. Maisha ndo yanaenda hivyo, na hii ndo sababu kila wakati Allah huwa analeta mitume, ila baada ya huyu wetu hakuna mtume mwingine atakayetumwa, huyu ndo wa mwisho. Kwa hiyo katutajia visa tuone ile dauri ya maisha ya wanadamu tangu huko mwanzo mpaka sasa hivi. Kataja visa vya mitume na yaliyojiri wakati wa kazi zao za utume. Wama jara lahum ma umamihim, ametusimulia mengi Allah yaliyojiri kwa hawa mitume na umati zao walizotumwa wakafikisha dawa. Fadhakara Nuhan wa Hudan, ameshamtaja mtume Nuhu na mtume Hudi kwenye aya tulizomaliza. Wa aqabahu huna, anafuatisha hapa Allah bidhikri qissati Salihin wa Shuaibin, kututajia kisa cha mtume Saleh na Shuaib. Wa mawqifu almuanidina lirusuli alkiram, anaambatisha kisa cha maisha ya Nabii Saleh na Nabii Shuaib na nafasi ya wale wapinzani, watu waliowapinga katika kipindi chao cha dawa, watu wakadhibishaji wenye tabia ya kuwakadhibisha mitume watukufu. Kwa hiyo na sisi ndo tupo tumechanganyika. Wenye kuogopa wanaishi kwa muktadha wa kuogopa kwao na kufuatilia wanayotakiwa, na wale wenye kujiamini tunawaona wanafanya yao hadharani, wala hawamuogopi yoyote. Kwa hiyo tunaenda na kisa cha Nabiyullahi Saleh alayhi salam. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, tumemtuma kwenye taifa la Thamud ndugu yao Saleh. Qala, kasema, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, kama walivyosema wengine. Na yeye kaja wakati wake wa utume, kaanza kazi ya dawa kubwa alilokuwa anawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudullaha, acheni kushirikisha, muabudieni Allah. Ma lakum min ilahin ghairu, hamna mola mwingine anayepaswa kuabudiwa zaidi yake, anayestahiki kuabudiwa na nyinyi ni Allah peke yake. Hivi vingine acheni, havifai. Na anasema hivi kwa sababu yeye ndio alitumwa aje afikishe huo ujumbe, awaambie wenzake mnavyovifanya havifai, havikubaliki, havitakiwi, vitawagharimu. Kwa hivyo tafadhalini, wacheni, acheni hivyo vitu. Yaani maana yake aya hii, wahidullaha wala tushiriku bih, tumemtuma Saleh kwa watu wake afikishe ujumbe wetu, na kaufikisha. Kawaambia watu wake, wahidullaha, mpokesheni Allah kwa ibada, wala tushiriku bihi, wala msimshirikishe. Hakuna mola mwingine anayestahiki nyinyi mumwabudie zaidi ya Allah. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, wakamtaka muujiza. Tutakuamini vipi kama umetumwa? Wewe ni mtu kama sisi, tunakuelewa, wazee wako, nasabu yako, makuzi yako, kila kitu. Unatuambia lipi jipya ambalo wewe unalijua, wazazi wako hawalijui? Akapewa muujiza Nabii Saleh, akaufikisha kwa watu wake. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, umekuja muujiza kutoka kwa Mola wenu utakaoonyesha kwamba mimi ni mkweli kwenye ninayowaambia. Muujiza huwa ni jambo lililokhalifu ada ya kimaumbile, hawezi kulifanya binadamu yoyote. Likitokea huwa linategemea likuze imani za watu, Kile wanachomashaka nacho wakikubali, huwa ni msaada kwa yule mtume wa Mungu aliyetumwa. Kafanya jambo si kwa uwezo wake, kuonyesha uwezo wa huyo aliyemtuma. Wenye akili huwa wanafahamu, wanakuja chini, wanalainika. Lakini wababe wanaendelea kupinga pale pale, kubwa watamsingizia mchawi tu. Wameomba muujiza, akawaambia qad jaatkum ayatun min rabbikum, kwa hakika umeshakufikieni muujiza kutoka kwa Mola wenu. Muujiza upo huo hapo. Muujizatun dhahiratun jaliyatun, muujiza wa wazi uko mchana kweupe unaonekana. Tadullu ala sihhati nubuwati, muujiza huu ni dalili ya kuonyesha ukweli wa utume wangu. Siwadanganyi ndugu zangu, na waambia kweli, nimetumwa. Katika vitabu au visa vya kihistoria tunaambiwa na muujiza wenyewe waliuomba wenyewe. Kama wewe ni mtume wa Mungu, tufanyie hichi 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 hichi. Je, kikifanywa mtaamini? Hapo kikifanyika hicho tutaamini. Kwa hiyo wao ndo walitoa maelekezo, kama wewe mtume wa Mungu, na kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu, atutolee ngamia kwenye jiwe hili. Jiwe lipo miaka mingi, limezoeleka. Likitendeka hilo mtaamini? Tutaamini. Mtume wa Mungu kaomba, kakubaliwa. Na Allah akiombwa jambo kubwa kama hilo, huwa na yeye huwa anatoa masharti. Anaambia, mmeomba jambo, nikilifanya atakayepinga baada ya hapo naangamiza. Mmekubali, tumekubali. Alimradi tunapewa sisi taswira ya tabia zetu sisi binadamu tulivyo. Wengine mashujaa sana, yani hata kama wangekuwa huyo Mungu mwenyewe anamuona wangepambana naye live, hawaogopi. Wanajihesabu wana nyenzo, wanayaweza. Kwa hivyo nabii wao akawaambia, hadhihi naqat qad jaatkum mawaidha, qad jaatkum ayatun min rabbikum, imeshawafika aya kutoka kwa Mola wenu, muujiza mlioutaka tayari huo umeshafika. Muujizatun dhahiratun jaliyatun tadullu ala sihhati nubuwati, huu ni muujiza wa wazi, uko kweupeni, unaonekana na kila mtu. Huu utaonyesha usahihi wa utume wangu, kwamba ninayoyasema si yangu, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo aliyenituma ndo anayefanya hichi kitu ambacho nyinyi mnakiona, sifanyi mie, mimi sina uwezo huo. Kwa hiyo aliyenituma nimemuomba, kakuleteeni mlichokiomba, msipinge jamani, msibishe tena, endeleeni kukubali. Kama Musa na watu wake walipohitilafiana kwenye kesi ya mauaji, kaambiwa, mnaambiwa mchinje ng'ombe jike. Basi tena wakaingia hamkani, wakahoji, wakadadisi. Kwa hiyo na hawa nao wameomba jambo, wakaletewa ngamia huyo hapo wa maajabu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia ni ngamia wa Allah, ameletwa kwa namna mlioiona wenyewe kama mlivyotaka, iwe ni muujiza kwenu. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah. Lakum aya, kwenu nyinyi ni muujiza ngamia huyu. Hadha bayanun lilmujiza, ilo neno hadha ni kubainisha huo muujiza wenyewe, si kitu kilichokuwa mbali, kiko mbele ya macho yao, wanakihisi, wanakigusa, wanakiona. Hadhihi naqatu, ngamia huyu, kaja ngamia tayari jike, ana mimba, kazaa mtoto, wanakunywa maziwa yake, wanamuona anakula, anatembea katika ardhi ya Allah. Muujizati ilaikum, huu ni muujiza niliyopewa mimi ni kuonyesheni nyinyi muniamini. Wa idafatuha ila Allahi, ngamia huyu kumwelekeza, kumtegemeza kwa Allah, litashrifi wa ta'dhimi, ni kuonyesha sharafu na taadhima.
Liannaha khuliqat bighairi wasitati, kwa sababu huyo ngamia kaumbwa pasi na kutumia medium ya uumbaji. Ngamia huzaliwa na babake na mamake. Huyu kaja ngamia, wamemuona alivyotoka, hakukuwa na ngamia dume wala jike waliozaa mtoto huyu. Kaja ngamia mtu mzima tayari. Kwa hiyo kaitwa naqatullahi, ngamia wa Allah, kwa sababu kamuumba mwenyewe. Si katika wale ngamia ukasikia hawa wa fulani, hawa wa fulani, mwenyewe anachunga, wanabeba mimba, wanazaliwa. Wakaambia huyu ngamia wa Allah. Kaja kama mlivyomuona, ni muujiza kwenu nyinyi, muujiza kwangu mimi ni hoja ya kusadikisha ukweli wa maneno yangu kwenu. Sizui, nimetumwa kweli, na aliyenituma ndo aliofanya kitu hichi mnachokiona. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, akhraja lahumun naqata hina saaluhu min hajarin saldin. Nabii Saleh alayhi salam kawatolea ngamia watu wake kutoka kwenye jiwe gumu la siku nyingi, sio angalau udongo udongo wasema alikuwa kafichwa mle for so long. Jiwe lipo miaka mingi wanalielewa, likatoka ngamia, ngamia jike mtu mzima mpevu, tena kaja na uja uzito. Kwa hiyo ngamia wawili, mmoja ndani ya mwingine. Akaambia huyu ni ngamia wa Allah, muujiza kwenu ngamia huyu kama mlivyodai. Kwa hiyo baada ya tukio hili msiwe wabishi, mtakuja kuyatafuta yasiyotafutwa. Fadharuha taakul fi ardi llahi, huyu ngamia masharti yake mumuheshimu kama mnavyoheshimu wakwe zenu, mwacheni awe huru kula katika ardhi ya Allah. Hakuwa akala mazao ya watu. Ngamia ni mnyama kweli, mnyama, lakini hajadhuru wala hajadhulumu haki ya mtu yoyote. Kubwa alichoambiwa wao wasije wakamdhuru. Na kubwa jengine, maji ya nchi nzima yawe ya mgao. Siku moja itakuwa ni siku ya ngamia kunywa, siku moja itakuwa ni siku ya wananchi. Kwa hiyo siku yao wachote, watumie, waweke hakiba kwa ajili ya kesho ambayo itakuwa ni zamu ya mnyama. Wakapewa angalizo, fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ngamia huyu ale apendavyo katika ardhi ya Allah. Anajua kwake chakula chake halali ambacho watakuwa hazulumu yoyote. Uturukuha taakul min rizqi rabbiha, mwacheni mnyama huyu awe huru kula katika riziki za Mola wake, na yeye anategemea chakula ili aishi. Mwacheni ale. Wala tamasuha bisuin, wala msije mkamdhuru. La tamasuha bisuin, msije mkamfikishia baya lolote. Fayakhudhakum adhabun alim, mkaja mkamdhuru mkamnyanyasa mnyama huyu, itakushukieni adhabu mbaya inayouma. Ngamia huyu ataishi kama nyinyi mnavyoishi, awe huru kula popote mwenyewe katika majani atakapotaka kula. Msije mkamtaaradhi kwa madhara yoyote, mkimdhuru mtaadhibiwa. Yani la tata'arradu laha bishay'in min as-su'i aslan, msije mkaingilia kati uhuru wake kwa kumfikishia aina yoyote ya madhara. Kwenye maisha yote atakayoishi mnyama huyu mumheshimu, ikrama laha, kwa ajili ya kumheshimu mnyama mwenyewe, liannaha ayatullahi, kwa sababu huyu mnyama ni ishara, ni muujiza wa Allah. Mkimuheshimu huyu, mnamuheshimu aliyemleta. Aliyemleta kamleta na maagizo, msije mkamdhuru. Mkimdhuru mwenyewe ata revenge. Wal adhabu alim, na mtapatwa na adhabu inayouma. Huwa ma halla bihim hina aqaruha, adhabu inayouma yenyewe ni ile iliyowafungukia walipomuua ngamia.
Waliambiwa hadhihi naqatullahi laha shirbun walakum shirbu yaumin ma'lum, huyu ngamia wa Allah yeye ana zamu yake ya kutumia maji siku moja, na nyinyi mna siku yenu maalum ya kutumia maji. Siku ya zamu yake msichote maji mahala popote, zamu ya ngamia, ijapokuwa hatoyanywa yote kwa wakati mmoja, lakini siku aliyowekewa ya zamu yake nyie msichote popote, si kwenye kisima, si kwenye mto, si kwenye dimbwi, si pahala popote msichote. Hiyo zamu yake yeye. Na siku ya zamu yenu yeye anajizuia, hatotumia maji. Ni mgao wa siku moja moja, siku yenu siku yake. Siku ya zamu yenu choteni, muweke kwenye vyombo vyenu akiba mpaka mtosheke. Siku ya zamu yake msiguse maji. Masharti haya kwao yakawa magumu, wakaona ni adhabu. Maji ya mgao, sio Waunguja tunayakosa miezi 6, miezi 7 hayatoki maji ya zawa, lakini hatujanungunika. Hawa jamaa mgao yapo maji na watayapata siku ya zamu yao, wakaona ni maudhi. Usumbufu gani? Waliambiwa hivyo, laha shirbun, huyu mnyama ana siku yake, zamu yake ya kutumia maji. Walakum shirbu yaumin maalum, na nyinyi mna siku yenu maalum ya kutumia maji. Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ale riziki za Allah katika ardhi ya Allah. Wala tamasuha bisuin, wala msije mkamgusa kwa baya lolote. Fayakhudhakum adhabun alimun, itakupateni adhabu inayouma. Bimaana la tataaradu laha bishaiin min sui, minasui, msije mkamuingilia kati uhuru wake kwa kumfikishia baya lolote, aslan, kwa muda wote atakaoishi. Ikraman laha liannaha ayatullah, muonyeshe heshima kwa mnyama huyu kwa sababu yupo hapa kuwa ni muujiza wa Allah. Muheshimu, msije mkamdhuru. Wala adhabu alimu, na adhabu inayouma waliotabiriwa ikiwa watamdhuru, huwa ma halla bihim hina aqaruha, ndo ile iliyoshuka walipomuua. Maana ndo wamemuua, wameambiwa wasije wakamfanyia baya lolote, basi wamemfanyia baya kubwa lao, wamemuua. Ikafunguka ile adhabu walioambiwa. Wadhkuru ni katika nasaha za mtume wao, na enyi watu wangu kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di adi, walikuwepo wababe kuliko nyinyi hapa, watu wa Adi. Kumbukeni, msijitie hamnazo. Kisa cha waliopita mmesomewa, mnakijua. Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwa wenzenu. Na wakati mwingine hili mtu unamfikishia, unaona lililomfika fulani na analijua, lakini bado na yeye akajifanya mwamba, akaharibu, yakamfika yakumfika kwa kutokusikia nasaha. Kwa hiyo wote hao mitume, hata Hudi tumesoma hapo, kawakumbusha watu wake, kumbukeni yaliyowafika watu wa Nuhu. Taarifa za watu wa Nuhu mnazo, yaliyowafika mnayaelewa, na nyewe mnarudia makosa yale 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 yale, sio kama kuna mapya. Ni ushirikina tu, kumwacha Mungu wa kweli wakaabudia vitu visivyokuwa vya manufaa, vitu wanavyotengeneza wenyewe kwa mikono wanaviita miungu. Kwa hiyo na huyu Saleh kawakumbusha pia watu wake, wadhkuru, hebu kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di adi, Allah kawafanyeni nyinyi ndo mpo katika ardhi sasa hivi munaendesha maisha baada ya kuangamizwa wenzenu huko nyuma, watu wa Adi. Mmekuja nyinyi sasa, mmefunguliwa riziki, maisha mazuri, neema kede kede, halafu mnamkufuru mneemeshaji badala ya kumshukuru. Kumbukeni yaliyowafika watu wa Adi, na nyinyi mpo nafasi ambayo walikuwepo wao, wameangamizwa, leo mpo nyinyi. Khulafau fil ardhi, nyinyi mmefanywa ndo makhalifa mlioikaa ardhi ambayo walikuwepo wenzenu wakakosea wakaangamizwa, mmewekwa nyinyi baada yao. Qala Shihab, amesema mwana wa chuoni Shihab alipotafsiri aya hii, lam yabqa khulafaa adin Hapana, Shihab anasema lam yaqul khulafaa Adi isharatan ila anna bainahuma zamanan tawila. Hakusema nyinyi ni khulafau Adi, nyinyi ni mliolivu, mlioichukua nafasi ya Adi. Hakusema hivyo. Kasema wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di Adi, kwamba baada ya Adi kumepita miaka mingi, karine nyingi, mpaka likajengeka taifa jingine kubwa hili superpower la Thamud. Sio baada ya Adi tu wakaja hawa, muda mrefu dunia inaenda na mageuzi taratibu, watu walikuwa wachache wakazaliana mpaka sasa wakajaa, dola ikawa kubwa yenye watu wengi, yenye nadhara, ustaarabu wa kusifikana, ikawa na watu wafanya biashara, ikawa na siasa nzuri, watu wenye nidhamu ya kijeshi na mambo mengine, wakawa wazuri nao vile vile. Akawakumbusha, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di Adi, kumbukeni leo mpo nyinyi juu ya ardhi baada ya miaka mingi ya kuangamizwa kwa watu wa Adi. Kumbukeni neema ya Allah hiyo. Wabawaakum fil ardi, na Allah amekupeni neema ya kukaa katika ardhi yake hii. Tattakhidhuna min suhuliha kusura, kwenye sehemu nzuri nzuri za ardhi ya Allah nyinyi mnajenga makasri, majumba ya fahari. Bawaakum, amekupeni makazi ardhi hii, nyinyi ndo penye maisha yenu, mna enjoy life katika ardhi ya Allah. Tattakhidhuna min suhuliha kusura, kwenye sehemu zake nzuri ardhi hii nyinyi mnajiwekea majumba ya fahari ya kuishi. Yani maana yake bawaakum askanakum, amekuwekeni Allah, nyinyi ndo wakaazi wa eneo hili kwenye ardhi yake. Askanakum fi ardhi alhijri, amekuwekeni nyinyi kwenye ardhi hii ya Hijri. Tabnuna fi suhuliha kusuran rafia, munajenga majumba yaliyoenda juu kwenye sehemu zake zilizonyooka nzuri nzuri. Watanhituna aljibala, na kwenye sehemu ya milima, sehemu ya majabali, munachonga majabali buyuta, mkayatengeneza nyumba. Kwa hiyo kuna nyumba zinajengwa kwenye sehemu nzuri zilizonyooka, na kuna nyumba wenyewe wanakwenda kuchonga kwenye majabali, wanatengeneza nyumba. Tanhituna aljibala, munachonga majabali, na nahti ni kutumia zana za mkono. Kwa hiyo walikuwa wataalamu sana, chukua tindo, nyundo, patasi na vitu vingine kama hivyo, linasarifiwa jiwe mpaka inakuwa nyumba ya kuishi. Hakuna hapo saruji, simenti, wala kuunganisha jiwe na jiwe kwa chokaa kama Mji Mkongwe. Yaani nyumba yenyewe ni jiwe, mtu anapiga mwenyewe ramani yake, hapa mlango mkuu, ndani naingia hivi, hapa najenga ukumbi, hapa kutakuwa chumba, hapa hivi hivi. Jiwe linasarifiwa mpaka linakuwa nyumba kwa watu wa zama hizo. Lisukanikum, mnajenga majumba hayo kwenye mawe kwa ajili ya makazi yenu. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, ittakhadhu albuyuta fil jibali, watu hawa wa Thamudi walifanya nyumba kwenye mawe, kwenye majabali, lituli amarihim, kwa sababu ya umri wao ulivyokuwa mrefu. Walikuwa wanaishi sana. Mtu anakaa miaka 500, 600, ana nafasi ya kutosha kufanya mambo ya kifahari fahari kama hayo. Na wakati huo hakukuwa na ufisadi tunaofanya sisi sasa wa kutengenezeana maradhi ya kiholela, watu wote wagonjwa. Wakati huo kufa kunakuwa tunu, nadra unasikia kumetokea faradhi, watu wanaenda mazikoni, wanaishi vizuri. Kwa hiyo walijenga nyumba kama hizo kwa sababu walikuwa na umri, walikuwa na muda wa kutosha kufanya hivyo. Wewe sasa hivi ukiambiwa uchonge jiwe, naona huwezi kukaa hiyo nyumba, utakuwa umri ushakwisha. Wao walikuwa na enough time Ya kufanya mambo ya ajabu ajabu. Fa innal abniyati kanat tabla kabla fanai amarihim, nyumba za kawaida za kujenga, kuchukua mota ukaunganisha jiwe na jiwe, kanat tabla, zilikuwa zinaharibika zinabomoka, kabla fanai amarihim, kabla ya umri wao kuisha. Kwa hiyo mtu katika muda anaoishi itakuwa inamgharimu kujenga mara kwa mara, mara kwa mara, ajenge nyumba mpya, afanye tajdid, si mnafahamu? Kwa hiyo wakaona maarifa yao, nyumba imara ni ya jiwe, jiwe litabaki kama lilivyo, nitaondoka mie, jiwe linabaki. Wakawa na ubunifu huo. Kwa sababu ya umri wao mrefu, wakaja na idea, teknolojia ya kujenga nyumba za mawe ambazo ndo zinabaki muda mrefu. Nyumba za kawaida za kujenga kwa wao zilikuwa zinakomaa haraka na zinabomoka, wao bado wapo, inabidi wajenge tena, ndo wakajenga hivyo, kwa mujibu wa huyu mwana wa chuoni hapa Qurtubi. Nabii wao akawaambia, fadhkuru ala Allahi, basi enyi watu wangu zingatieni hizi neema za Allah. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, msitapakae katika ardhi kufanya ufisadi. Wadhkuru ala Allah, hebu kumbukeni neema za Allah kwa kumshukuru, sio kumkufuru. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, wala msitapakae katika ardhi kwa kufanya ufisadi. Pamoja na ushirikina, lakini pia kulikuwa na makosa mengine yasiyofaa wamekatazwa: ufisadi, dhuluma, rushwa na mambo kama hayo. Udhkuru ni'amallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah juu yenu alizowaneemesha. Washkuruhu, na mumshukuru kwa neema zake. Ala ma tafadhala bihi, kwa yale ambayo amekufadhilisheni kwayo. Wala ta'ithu fil ardi fasada, wala msieneze ufisadi ardhi, katika nchi. Al-athi ni kusambaza kitu, kukieneza. Kwa hiyo akaambia wala ta'athau, msisambae katika ardhi ya Allah mufsidin, mkiwa mnafanya ufisadi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, kama kawaida almalau, wale wale ndo wapingaji wa mitume. Watu wa chini kama wa juu wamenyooka, watanyooka tu. Lile atakalolitaka Allah, wakilitaka wa juu linasimamiwa. Au mnaonaje? Unasimamiwa, uvae helmeti husubutu, unauliza wapo hapo jamaa, wapo, unawaogopa. Wewe nenda tu, si ushaamua. Sasa wale walioko juu wakilitaka jambo linakuwa, hata liwe la batili, na wakilikataa jambo haliwi, hata liwe la haki. Kwa hiyo waliompinga na huyu naye Saleh, almalau alladhina istakbaru min qaumi, ni waheshimiwa wale wenye kibri katika watu wake, hawayataki ya Mungu, maana wao ndo hutaka wawe na ile nafasi ya uungu, wao ndo watunge sharia, wao ndo waamrishe wanalolitaka, wao wakataze wasilolitaka. Kwa hiyo mtume wao kawafikisha hapo, muujiza umeletwa, nasaha za kutosha katoa. Baada ya muda mrefu wamempinga. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, waheshimiwa wale wenye kibri katika watu wake wakasema, na kusema yao inakuwa ni kauli ambayo ni agizo kwa wadogo, na wadogo wanaheshimu taratibu za nchi. Ndo kama sisi hapa tunaheshimu taratibu za nchi, tutafanyaje au vipi? Wale wakubwa wenye mamlaka wakasema kuwaambia wadogo raia wao, qala almalau alladhina istakbaru, walisema waheshimiwa wale wenye kiburi wakubwa, min qaumihi, katika kaumu Saleh, lilladhina studaifu, kuwaambia raia wao wale wanaowatawala wanaowaongoza, liman amana minhum, na hao raia sio wote waliokuwa wao hawana shida, lakini waliwaambia wale waliomwamini Saleh, Waislamu tuseme, wakubwa wa nchi wakawaambia Waislamu, Ataalamuna anna salihan mursalun min rabbi. Kwa mfano sisi tukusanywe sehemu Maisara au wapi, nchi iwe inaongea, nyinyi ndo mnamtambua Muhammad ni mtume wa Mungu? Wengine wasema mimi hata sina uhakika, hata simjui huyo Muhammad wenyewe. Sio. Unaona, serikali inaongea. Ataalamuna, nyinyi mnamtambua anna salihan mursalun min rabbi, kwamba Saleh ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mola wake. Nyie mna imani hiyo? Mnamtambua kuwa mtume? Tofautisha kati ya kutambua na kujua, eh? Kutambua, kumtambua mtu, natambua cheo chake, natambua wadhifa wake. Hapa si kwa mfano hufanywa uchaguzi, alafu wakatoka watu wengine wakasema si hatumtambui rais aliyepo madarakani. Sio hawamjui, wanamjua fulani ibn fulani, wameishi naye muda mrefu, hawatambui kitu fulani, wanakikataa. Sasa na hawa wakatishwa, waliomkubali Saleh wakaitwa, wakaulizwa, ataalamuna anna salihan mursalun min rabbi, nyinyi mnamtambua vipi Saleh? Mnamtambua kuwa ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mola wake, au mnamtambua kama tunavyomtambua sisi kuwa ni mzushi mwongo? Qalu, wale waumini kweli wakasema, inna bima ursila bihi mu'minun. Angalia lugha ilivyotumika hii. Inna, sisi, bima ursila bihi mu'minun, sisi tumeamini risala, yale mawaidha yanayotupa, hoja anazojenga tumekubaliana nazo. Kama ana mambo mengine kando ya siri yenu mnayoyajua kwake, hayo hayatuhusu. Alichokisema kwa hoja, sisi tunakubali anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja, hilo tumemkubalia. Kwamba hapa duniani tunapita, tutakufa, tutafufuliwa, hayo tunakubali. Hicho alichotumwa afikishe, sisi tumekipokea. Maana inawezekana mtu ana na mambo yake kachomeka na hapo, eh? Nasema ishi upande huu angaizi, sisi tunamtambua kweli ni mtume, aliyoyasema tumekubaliana nayo. Mmeifahamu hiyo lugha, eh? Wale waumini wanyonge raia wameulizwa, ataalamuna anna salihan mursalun min rabbi, ai maana yake ataalamuna antum, nyinyi ndugu wananchi mnajua anna Allaha arsalahu ilaina wa ilaikum, munatambua au mnamtambua kwamba huyu ni mtu mwenzetu katumwa na Allah kwetu sisi na nyinyi, na kama anavyodai. Sasa mimi nimetumwa kwenu, nyie mnalitambua hilo, mnalikubali hilo? Anna Allaha arsalahu ilaina wa ilaikum, munatambua kwamba Saleh Allah kamtuma kwetu sisi viongozi na kwenu raia. Wa hadha qaluhu ala sabili sukhriyati wal istihza, wakubwa hao waliyasema maneno haya hadharani kwa njia ya kufanya maskhara, kumkejeli mtume wa Mungu na dharau ya kile alichofikisha. Na kwa upande wa pili ni kampeni ya kuwashawishi wachache waliokubali waachane na fikra hiyo. Mmefahamu vizuri, eh? Wawe na uniformity, wafate sera ya taifa, wasimsikilize mtu aliyokuja na fikra mpya inayopingana na utaratibu uliopo. Watu wengine husema waqala alladhina kafaru, makafiri huwa wanasema lilladhina amanu, kuwaambia waumini, ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, kama ilivyo katika suratu Al-Ankabut, fateni taratibu zetu za nchi. Ittabi'u sabilana, fateni taratibu zetu, walnahmil khatayakum, kama ni makosa tutapata sie tulowaamrisha, dhambi zenu tutapata sisi, lakini tunayowaamrisha mtekeleze. Senye si mmeamrishwa? Sasa aliyeamrisha ndo mwenye makosa, sio nyinyi. Nyie fanyeni tu, nendeni hivi. Allah akasema wama hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun, hawabebi chochote kwenye dhambi za watakaokubali kupotoshwa, waongo tu.
Lakini hivi vinatendeka physically. Wakubwa wanapokuwa na lao, wakishakaa kwenye nafasi zao, hawataki jambo badali ya kile walichokuwa wamekipokea, walichokikubali. Wakawalazimisha hawa wanyonge na wakawatisha kwa kauli kama hizo, tena maneno ya hadharani, dola ndo inaongea. Ataalamuna anna salihan mursalu min rabbihim, min rabbihi, nyie mnamtambua Saleh ni mtume aliyetumwa kwetu kutoka kwa Mola wake. Qalu, wakasema wale waliomwamini, inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tumeamini yale aliyotumwa kwetu kutufikishia, yote tunayakubali. Mungu mmoja, kufa kupo, tutafufuliwa, tutahukumiwa, hayo tunamwamini. Mambo ya dini yaliyotufikishia tunamwamini. Kama kuna mengine mnayokinzana naye, hayo sisi hatuyaelewi. Lakini habari ya dini aliyokuja nayo sisi tumemkubali, tunamwamini. Kwa hiyo ajabuhum bil uslubil hakimi, raia hawa waumini wamewajibu wakubwa wao kwa utaratibu wenye hikma, lugha iliyonyooka, fasaha, haina uchonganishi ndani yake. Wamewajibu bil imani birisalatihi, tunamwamini upande wa risala yake. Yani si inatokezea sometimes umsikia shekhi kafanya makosa, kashtakiwa, kabaka mwanafunzi, kafanya hivi. Nyinyi hamna ushahidi, hamwezi kuprove wala hamna ushahidi wa kukataa. Lakini je, alichokifanya au alichosingiziwa kinafuta na yale ya kweli yote aliyoyasema upande wa dini yake? Hapana, yale yanabaki kuwa sahihi tu. Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo aliyotufikishia upande wa dini si tunamwamini. Inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tunamwamini kwa kile alichotumwa kwacho. Habari ya akida, ibada, tauhidi, upande huo sisi hatuna mashaka naye, tumemwamini. Ajabuhum, raia hawa wamewajibu wakubwa wao bil uslubil hakim, kwa utaratibu ulioenda shule, wanasema watu. Bil imani birisalatihi, wanasema sisi tunaamini risala aliyokuja nayo kutoka kwa Mola wake. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani amesema, wa uduluhum an qawlihim huwa mursalun ila qawlihim, uduluhum an qawlihim, kule kuacha kwao kusema huwa mursalun huyu ni mtume. Hawakusema huyu ni mtume, tunamkubali ni mtume, wamesema alichotumwa kwacho kimetukaa akilini. Sasa huu ni ufundi wa uwasilishaji, kama tunavyosema mara nyingi, uchague maneno ya kusema mahala na mazingira yalivyo. Mazingira haya ni mazingira hatarishi, mtajikuta mmeingia kwenye mtando hapo, nyote mmewekwa chini ya ulinzi, shauri lenu litasikilizwa baadaye, upelelezi haujakamilika, siku zinapotea, madhila yanawafika kama watu hawa wanavyofanya. Lakini kwa upande huu wanasema sisi tuna concentrate na kitu kimoja tu, habari ya Mungu mmoja, ili tunamkubali, tutarudi kwake Mola wetu, tunakubali, kuna hisabu na malipo, tumekubali. Hayo ndo main message aliyotufikishia, tunaikubali upande huu. Hatuwezi kumtakasa moja kwa moja wala kumkatalia kama mna mengine mnayoyajua kwake. Hapo sisi tunamkubali moja kwa moja, alichotumwa kwetu tumemkubali. Inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tunamwamini kwa alichotumwa kwetu, katufikishia sawa, tumekikubali alichotufikishia. Fi ghayati alhusni, wamejibu katika upeo wa juu wa uzuri wa lugha na ufundi wa uwasilishaji. Idh, kwa sababu umira birisalatihi maalumin wadihin musallamin la yadkhuluhu raibun. Huyu ni mtume ametumwa kwa watu kwa ujumbe maalum ule ulioanza maneno, Ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Hakuna mtu mwenye akili timamu haelewi anayestahiki kuabudiwa na viumbe ni aliyewaumba viumbe, sio wanavyotengeneza viumbe navyo vipandishwe chati viwe miungu. Hili kila mtu anajua. Sanamu hili unajua hii ni sanaa ya mtaalamu fulani mchongaji, lilinunuliwa tarehe fulani na fulani ndo kalileta hapa, halafu vizazi na vizazi wanaambiwa huyu ndo Mungu wenu. Vipi? Tofauti ya ujumbe wa kwamba yuko Mungu aliyeumba aliyemiliki ulimwengu na kuambiwa sanamu hili ndo Mungu wenu, hivi vitu tofauti, kila mtu anajua. Kwa hiyo hicho alichotuambia kimekaa akilini, tumemuelewa huyu bwana. Kama mna yenu mengine, hayo ni baina yenu na yeye, lakini hili alilotuletea tumemfahamu. Ni lugha safi kabisa, kwa sababu huyu mtu katumwa birisalati maalumin wadihin musallamin, kaja na risala maalumu, iko wazi ujumbe aliofikisha, tena uko salama, huwezi ukautia kasoro. La yadkhuluhu raibun lima ata bihi min hadha almujiz. Ujumbe aliofikisha kwa mtu mwenye akili timamu huwezi ukawa na mashaka nao, unaeleweka, na hasa ukitumia huu muujiza uliokuja kuongeza nguvu. Kitendo kilichofanyika cha jiwe kutoa ngamia, hakuna binadamu yoyote, awe mchawi, awe mtaalamu, awe mwanasayansi, anaweza akafanya kitu kama hicho. Kimefanyika kwa nguvu za huyo Mungu mmoja anayetakiwa aabudiwe peke yake. Al-Khariqu al-Azim ni kitu kilichotoka katika ada ya kimaumbile, ni muujiza mkubwa. Fala yahtaju an yusala an risalatihi. Kwa hapa mwenye akili ala hahitaji kuuliza kuhusu utume wake. Hoja za maneno yake zinajitosheleza, na hichi kitu cha ziada alichofanya mtu lazima asalimu amri kukubaliana naye, kweli ni mtume. Kwa hiyo tunakubali alichotumwa kutufikishia. Kama kuna mengine mnayajua ni baina yenu na yeye, hayo sisi hatuoni ndani. Na tunaambiwa wakubwa wana mkono mrefu, ndio eh? Sasa kama kuna jengine hapo hatuwezi kuingilia kati, lakini kwa hichi alichotuhubiria na haya mambo ya miujiza aliyoonyesha, hatuwezi kukanusha lolote katika aliyotuambia. Katuambia mazima, yanaeleweka. Qala alladhina istakbaru, wale wakubwa wenye kiburi, baada ya kupata jawabu ya hawa wadogo wenye kiburi wakasema, inna billadhi amantum bihi kafirun. Final statement ya wakubwa, inna, sisi wakubwa. Zingatia, qala alladhina istakbaru, wamesema wakubwa wale wenye kiburi, maamuzi yao ni haya, inna, sisi, billadhi amantum bihi kafirun, hichi mlichoamini nyinyi sisi tunakikataa. Kwa hiyo wameukataa utume wa Saleh, wamekataa umoja wa Mungu, wamekataa kuwa kwa Mungu tutarudia, wamekataa kila kitu, habari ya risala, mambo ya akida, vyote wamereject. Wana la kwao, wana jambo lao wenyewe. Mmeipata hiyo picha? Watu wa Saleh hao. Ai, maana yake qala almustakbiruna, wakubwa wenye kibri wakasema, nahnu kafiruna bima saddaqtum bihi, sisi hivyo mlivyovisadiki sisi tunavikufuru na kamwe hatutovikubali. Min nubuwati Saleh, tunakataa kuwa Saleh ni mtume, utume wake hatuutambui. Wa innama, na si vinginevyo, lam yaqulu inna bima ursila bihi kafirun, hawakusema hawa kama walivyosema waumini. Waumini wamesema inna bima ursila bihi ay mu'minun. Wakubwa wao hawakusema inna bima ursila bihi kafirun, hawakusema. Wao wamesema tofauti, wamesema inna bima amantum bihi kafirun, sisi hicho mlichoamini nyinyi sisi tumekikufuru. Mmeipata hiyo picha eh? Wamesema wakubwa inna bima amantum bihi kafirun. Mustakbiruna wamesema nahnu kafiruna bima saddaqtum bihi, Hichi mlichokisadiki nyinyi sisi tunakikataa. Kwa hiyo nyinyi na sisi tofauti. Kama nyinyi mmeamini, sisi tunakufuru. Tunakufuru nini? Min nubuwati Saleh, tunakataa kwa Saleh ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwetu. Wa innama lam yaqulu innama inna bima ursila bihi kafirun idhaharan limukhalafatihim iyahum, hawakutamka maneno kama walioyasema wale waumini kwa kudhihirisha tofauti iliyopo baina yao na wale. Waraddan limaqalatihim, na hawakusema kama walivyosema waumini kuonyesha kwamba wamearadi maneno yao. Wamekuja na kama wanavyokuwa wanajiweka wenyewe wakubwa, wako tofauti na wadogo. Wamekuja na kauli mpya ya kiufundi, technical statement wametoa. Faaqaru naqata, matokeo ya kupinga kwao, yule ngamia wa muujiza wakamuua. Alikuwepo mmoja katika safu ya wakubwa waheshimiwa, mbabe huyu. Kwenye Suratu Namli kimezungumzwa hichi kisa kivingine. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, katika nchi hii ya Saleh kulikuwa kuna wababe tisa, figa tisa hizo, kazi yao kufanya ufisadi tu katika nchi. Hawakuwa watu wa kheri, hawatengenezi jambo, wao ni kuharibu tu. Katika hao tisa kuna mmoja chifu wao, huyo ndo aliyemuua ngamia, aliyezungumzwa kwenye Suratu Shamsi, idhimbatha ashqaha. Waliwafikiana wote, wakubwa wadogo, wanyonge na wababe, ngamia katuchosha, nani atatekeleza dai letu la kumwangamiza? Akatokea huyo ashqaha mkubwa katika wale tisa, yeye ndo akasema hiyo kazi nyepesi tu kwangu, akamuua, lakini kwa ridhaa ya watu wote wale waliokufuru, wakubwa na wadogo, waliowafikiana hii shida ya maji. Ngamia gani anatutesa namna hii? Auawe bwana. Faaqaru naqata, wakamuua yule ngamia. Waatau an amri rabbihim, kitendo cha kumuua ngamia waliasi amri, agizo walilopewa kutoka kwa Mola wao. Waliambiwa naqatallahi wasuqya wala tamasuha bisui na vinginevyo, wamekataa, wamemuua ngamia. Naharu naqata, wamemchinja ngamia. Wastakbaru an imtithali amra Allahi, agizo la Allah alilolitoa wakalifanyia kibri, hawakulitekeleza. Mheshimuni, msimdhuru, wamemuua kabisa. Sio kumpatia madhara madogo madogo tu, labda kumfunga wakamnyima chakula, wamemuua kabisa. Kwa hiyo amri waliopewa wameifanyia kibri, na halafu wamefanya kosa la kutokumwamini mtume wa Mungu. Wakalu, walipokwisha kufanya ubabe wao wakasema, ya Saleh, ewe Saleh, itina bima taiduna in kunta minal mursalin, sisi tumekukataa wewe sio mtume. Sasa kama we ni mtume kweli, tuletee kile ulichotuahidi. Na hawa nao wakaomba adhabu kama walivyoomba watu wa Adi. Saleh, sisi tumekataa utume wako, ngamia wako tushamuua, sasa lete ile adhabu ulituambia tukimuua huyu tutapatwa na jambo, lete hilo jambo. Ushajitayarisha. Umefahamu? Haya. Wakalu ya Saleh, wakamwambia ewe Saleh, itina bima taiduna, tuletee lile ulilotuahidi. Sasa kazi yetu tushafanya. In kunta minal mursalin, kama wewe ni miongoni mwa mitume wa Allah, ngamia tumemuua, tuletee adhabu. Umetuonya tukimdhuru tutaadhibiwa, haya na ije adhabu. Yani jina ya Saleh bima taiduna, itina ya Saleh bima taiduna. Saleh, tuletee lile ulilotuahidi, lile ulilotutishia, tuletee. Maana huwa wanafanya mambo yao, wana hakika hayawi. Wanaona haya maneno ya mtu, adhabu adhabu, watatuadhibu nani sisi? Tumejipanga, tuko vizuri, halete hiyo adhabu.
Adhabu yenyewe sijui huwa anaiona inakuja kujaje ndogo ndogo hivi. Itina ya Saleh bima taiduna, Saleh tuletee hilo ulilotuahidi, min aladhabi, katika adhabu, alladhi khawafna alladhi tukhawifuna bihi, adhabu ambayo umetuogopesha kwayo. In kunta ya Salihun haqqan rasula, kama wewe Saleh ni mtume wa Mungu, kile ulichotuonya tushakifanya, haya tuletee sasa adhabu. Qalu dhalika istihzaan bihi wa ta'jiza, waliyasema maneno haya kwa kumfanyia Saleh istihzai, na katika akili zao waliona jambo lisilowezekana, hana uwezo wa kutufanyia lolote, ngamia wake tushamuua na hana uwezo wa kutufanya lolote. Wanajiamini watu, anakufanyia analokufanyia kwa uwezo alionao, na ana hakika wewe huna uwezo wa kurevenge, huna uwezo wa kufanya chochote. Ndicho kilichojiri. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, hawa wakaadhibiwa kwa tetemeko la ardhi. Mambo matatu au mawili yaliwafika kwa pamoja, tetemeko la ardhi na ukelele. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, wakatikiswa kwenye nchi yao, tetemeko likaja. Fa asbahu fi darihim jathimin, hatimaye wakawa wamejilalia washakufa katika mji wao au miji yao. Akhadhatuhum zalzalatu shadida, liliwakumba tetemeko baya kubwa. Fasaru fi manazilihim hamidin mauta, wakawa kwenye miji yao yote ya nchi yao wameshalala chini, wamekufa, wamezimika, wamepoteza uhai. Jeuri ikizidi na kujiamini sana, unajiamini mahala pengine wala si pa kujiaminisha. Shaambiwa pale kwenye mbuyu zaidi ya saa 4 ya usiku usipite, kuna chochote, ni hakuna jini ananisumbua. Halafu pita uone. Na yule akisikia umemsema hivyo, kama yupo kweli, anakufanyishia. Unatafuta waganga wote, wanakuambia mimi siwezi, jambo hili lako kubwa bwana, labda uende Bumbwini. Bumbwini asema ala, hapa hili jambo babu kubwa, ili ufanye maarifa uende zako Kiwani Pemba, unakwenda na ukifika huko inashindikana. Haya mifano midogo tu ya kidunia. Yake kama unaingia una jini wako, unakuja kumkuta ambaye huyu wako wewe pale anapiga saluti, haoni ndani. Usijiaminishe kiasi hicho, seuze ya Mungu tena ukajifanya wewe una uwezo wakati humiliki hata pumzi yako unayovuta. Inaweza ikazibwa padogo tu ukapata tabu ya kupumua. Kwa hiyo walikufa kwa tetemeko la ardhi. La haraka bihim, wakawa wamekufa wote, hawana harakati yoyote. Nchi imezizima kama jana yake hakukuwa na watu wanaishi. Bardi. Qala fil bahri, amesema mwanachuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahrul Muhit kwenye aya hii katafsiri hivi: akhadhatuhum sayhatu, uliwapiga ukelele, minasamai, kutoka juu mbinguni. Fiha sautun, kwenye ukelele huo mna sauti, kullu saiqatin wa sautu kulli shay'in lahu sautun fil ardi, yani walipigiwa sauti kutoka mbinguni ambayo ni mbaya, na kila kitu kinacho sauti basi sauti yake huwa ya kipimo, lakini sauti walioletewa haina kipimo, ni oversize, zaidi ya uwezo wa eardrum zao kusikia. Faqatat qulubahum wa halaku, sauti walioisikia ikazima nyoyo zao, wakaangamia, wakafa. Kwa hiyo ardhi ilitetemeka, alafu wakapigiwa na huo ukelele kwa adhabu mbili kwa wakati mmoja, wakateketea. Kutokana na muda kwa mrefu, tuweke hapa. Mwisho tutakuja kumalizia na maneno aliyomalizia mtume wao baada ya operation kukamilika. Kwa leo tunaishia hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qalu, walisema watu wa Hud kumwambia mtume wao Hud, ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera ya kuwa tumwabudu Mungu peke yake, Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuache mila na dasturi na ibada walizokuwa wakaabudu wazazi wetu. Wazazi wao wana hadhi kuliko Mungu wao aliyewaumba. Wakaenzi ya wazazi, wakayadharau ya Allah Mola mlezi. Kisha na wao wakamwambia mtume wao, faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, kwa hapa hatukufuati Hud, tuletee hicho ulichoahidi katika adhabu kama wewe ni mtume kweli. Wale waliomba adhabu. Qala, mtume wao akawanasihi, kawaambia, kad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun, imeshathibiti adhabu kutoka kwa Mola wenu na ghadhabu zake. Keshawachukia Mola wenu. Kama watu wa kujirudi wangejirudi basi wakaomba msamaha wakatubu mapema, lakini bado wameng'ang'ania tu msimamo wao pale pale. Atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha antum wa abaukum, mnabishana na nyinyi, mnabishana na mimi kutetea miungu yenu ambayo ni majina tu mulioitanyie na wazee wenu. Wazee wenu wameita hii miungu na nyie mnaita miungu, lakini si miungu kweli, maneno tu hayo mnayosema, na kuelekezeni kwa Mungu wa kweli mnakataa. Ma nazala Allahu biha min sultani, Allah Mola wetu muumba hajateremsha hoja wala dalili ya kuruhusu hivi mnavyofanya vitendeke. Fantadhiru, kama mmeshajipanga subirini basi. Fantadhiru, subirini, inni ma'akum minal muntazirin, na mimi nipo pamoja nanyi katika wenye kungojea, nasubiri litakalojiri. Kwa hapa sina jingine la ziada la kuwaambia. Fa anjainahu walladhina ma'ahu, tukamwokoa Hud pamoja na wale waliomwamini walio pamoja naye katika imani. Birahmatin minna, tuliwaokoa kwa rehema inayotokana na sisi. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa fitna wa wale watu waliozikadhibisha aya zetu. Wama kanu mu'minin, kwa hakika hawakuwa waumini. Swala la imani walilikataa totally, wamekufa kwa kulinda itikadi zao batil, imani wakaikataa. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tumetuma kwenye taifa la Thamud mtume ndugu yao Saleh. Qala, kaanza kazi yake akawalingania watu wake, kasema ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabudieni Allah, hamuna mola mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi yake. Acheni hivi mnavyoabudu, muabudieni Allah al-Khaliq al-Bari. Qad jaatkum bayinatun min rabbikum, walipoomba muujiza akawaambia muujiza tayari umeshakuja kutoka kwa Mola wenu. Qad jaatkum, umeshawafikia, bayinatun, muujiza, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Muujiza huo hapo. Hadhihi naqatullahi, ngamia wa Allah huyo hapa, muujiza. Lakum ayatan, kwenu nyinyi ngamia huyu ni muujiza. Ngamia wa Allah huyu hajazaliwa na ngamia wenu mliowamiliki, mmeona alivyopatikana. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah. Lakum ayatan, kwenu nyinyi ni muujiza ngamia huyu. Kwa hiyo mmuheshimu, mumtunze. Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ale katika ardhi ya Allah. Wala tamasuha bisuin, wala msimdhuru kwa baya lolote. Mkimdhuru ngamia huyu, fayakhudhakum adhabun alimun, itakushukieni adhabu inayouma. Hili ndo wamelinukuu wakubwa. Tukimdhuru ngamia tutaadhibiwa, sio? Kuna uhakika nani wa kutuadhibu?
Wadhkuru, akawanasihi, kumbukeni watu wangu, idh ja'alakum khulafaa min ba'di adin, Allah amekufanyeni nyinyi muwepo katika ardhi hii baada ya miaka mingi ya kutoweka kwa taifa la Adi. Leo mpo nyinyi Thamud. Wabawaakum fil ardi, Allah amekuwekeni katika ardhi yake hii, tattakhidhuna min suhuliha kusura, munajenga makasri makubwa makubwa kwenye sehemu zake nzuri. Watanhituna aljibala buyuta, na kwenye milima, kwenye majabali munachonga mkatengeneza nyumba. Fadhkuru ala Allahi, basi watu wangu shukuruni neema za Allah, yani kumbukeni kwa kuzishukuru neema zake. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, musitapakae katika ardhi kufanya ufisadi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, waheshimiwa wenye kibri katika watu wake wakasema, na wamesema kwenye mkutano wa hadhara, wanawahutubia raia wao. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, walisema waheshimiwa wenye kibri katika watu wake, lilladhina studaifu, kuwaambia wale raia wao wanaowaongoza duafa, liman amana minhum, tena hao wanyonge wale walioamini ujumbe wa Saleh ndio waliowalenga. Wakawauliza, ataalamuna anna salihan mursalu min rabbih, nyinyi munaamini kuwa Saleh ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mola wake? Munautambua utume wake? Qalu, wale waumini wakasema, inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tunaamini hicho alichotumwa atufikishie, tunamuamini kwa kile alichotumwa kwacho, tunamtambua hivyo. Qala alladhina istakbaru, wenye kibri wakasema, inna billadhi amantum bihi kafirun, hasa sisi hicho mlichoamini nyinyi tunakikufuru. Hawakusema directly tunamkufuru Saleh, tunampinga Saleh, wakawatupia wale wanyonge, mlichoamini nyinyi sisi tunakikufuru. Kwa hiyo sisi na nyinyi tofauti. Faaqaru naqata, wakamuua yule ngamia wa muujiza, yani kauawa na serikali kabisa, dola imemdhuru ngamia. Faaqaru naqata, wakamuua ngamia. Waatau an amri rabbihim, na wakaishupalia amri ya Mola wao, wakaifanyia jeuri agizo la Mola wao hawakuliheshimu. Waqalu, kesha baada ya kufanya hilo wakasema, ya Salihu tina bima taiduna, Saleh tuletee hicho ulichotuahidi, in kunta minal mursalin, kama wewe ni mtume kweli, kama wewe ni miongoni mwa mitume wa Mungu, tuletee ile adhabu uliyotuahidi. Fa akhadhatuhum rajfatu, wakakumbwa na tetemeko. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakabaki wamekufa kwenye miji yao. Tunaweka hapo leo kwenye aya ya 78, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 79 darsa inayokuja inshallah. Ila nimekumbushwa kuna swali hapa tuliahidi tutalijibu, lakini siku ya kujibu swali tukawa na taarifa ya kwamba huenda akaja maiti wakati wowote. Tukaona kule mishemishe za kupitisha jeneza, nikafunga darsa na nikawa nishasahau, nimekumbushwa leo. Lakini pia na leo naona time imekuwa kubwa, mtanikumbusha mapema basi darsa ijayo inshallah. Ile swali la watu wa motoni na wa peponi tulilolikuta kwenye aya ya 40 mpaka 51 sura yetu hii, watu wa motoni na peponi. Je, hawa wazazi watakuwa hawana huruma na watoto wao walioko motoni, au watoto hawatowahurumia wazazi wao? Inshallah tuliakhirishe, tutakuja kulijibu siku nyingine. Nikumbusheni mapema Jumatatu inshallah.
Mimi na swala mwalimu, naomba ukijua hilo, naomba na hili langu nataka kuuliza, naomba nijibiwe.
Tuliweke siku hiyo
Lakini naomba niulize
hali ulize inshallah.
na maswala mawili. Kwanza, kwenye hii aya ya kumuua katika kumuua huyu ngamia, umeeleza kwamba walichinja.
Je, kulikuwa na tija yoyote ambayo inapatikana kwa ngamia huyu au ilibaki kuwa ni miujiza tu pale kwenye ile kaumu?
Nilisema ingawaje kwa ufupi, tija ilikuwepo. Ngamia huyo alikuja na mimba, kazaa mtoto. Wale watu wananufaika na maziwa yake, alikuwa na maziwa mengi, na maziwa ya ngamia ni chakula kizuri sana. Kwa hiyo alikuwa wanapata maziwa. Faida nyingine za mnyama kama huyu labda ni sufi, manyoya yake yale. Sijui kama waliwahi kuvuna manyoya. Manyoya yale kama marefu marefu hutumika kutengeneza nguo za wakati wa baridi. Unanifahamu? Kwa hiyo walikuwa wananeemeka naye, lakini waliambiwa wasimdhuru. Wao wakamdhuru kwa jeuri tu na kiburi, si kwamba walikuwa wana shida ya nyama. Walimuua. Na pia wamemchinja kwa sababu ngamia pamoja na ukubwa wake ana pahala pamoja mwilini mwake, na ngamia hachinjwi huku kwenye kichwa, hapa chini ya shingo ilipoanzia kutoka kwenye bodi pale kuna sehemu ukichoma hivi ukakata, mkusanyiko wa mishipa ya pale yote, yani ndio umemmaliza. Hafanyi tabu, anakuja zake chini moja kwa moja, damu inamwagika, kamalizika huyo kuchinja. Kwa hiyo mbabe mmoja tukafanya hiyo kazi, lakini kwa niaba ya wengine walimtuma, akaikubali hiyo kazi akaifanya. Kwa hiyo nahukumiwa wameifanya wote. Idhimbaatha ashqaha, taifa zima la Thamud lilimtuma yule mbabe wao, tufanyie hii kazi. Ina maana ilifanywa kwa ridhaa ya wote, ukiwatoa wale waliomwamini Saleh, waliompinga wote walishirikiana kwenye hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.